Huyu bazenga ako hapa hivi anaitwa Tyson, na vile tunabonga saa hizi Tyson mazee amegenya na kifo yake mazee imekuwa a very big blow to the Uber industry. Juu unasikia ile design yenye amegenya ndio sasa itafanya mpaka watu Uber mazee wanaendelea kuogopa kabisa na hizi ma increasing cases za insecurity. So unasikia aje? February date 6 Tyson alikuwa contracted na wasee fulani wampeleke pande za Naivasha, yani yeye wapeleke pande za Naivasha. Basi unasikia ever since Bazenga alikubali kuchukua hiyo trip hajawahi patikana tena na ameishingi kutafutwa. Alafu sasa leo ndiye amepatikana pande za Nairobi Funeral Home sasa, ama ndio ilikuwa inaitangwa City Mortuary, kama amepass mwili yake ikiwa huko hivyo, na kulingana vile inasemekana brother yake ndiye aliconfirm hii story, anaonekana ni kama alikuwa amestranguliwa, ile ukiangalia angalia ni kama alikuwa amenyongwa. Sasa wewe unasikia aje that kutoka ile siku yenye alikuwa contracted simu yake ilienda mteja on that very same day, then bado tracker ya gari kwanza, hata nimeona ni gari mpya ilikuwanga ni Noah KDS, gari mpya, bado tracker yake ikarudi pia ikapotea. Sasa hiyo siku yenye ilipotea kuna Bazenga aliannouncingi pale hivyo FB hiyo February date 6, sasa ile ya ni aje sasa ni ile akaannouncingi wamtafute. Sasa mama Uber driver sasa ile wakajuanga kuna mtu amepotea, ikakuwa wanamtafuta wakiwa hivyo sasa na mambo ya authorities nini nini, na sasa ndiye akarudi sasa Bazenga akapatikana leo mazee. Rest in peace mzee from MTAANI TV Kenya and wase wote mazee wa Uber, jeshi yote ya Uber mazee, mstay safe wadau mazee. Huyu Bazenga ako hapa hivi anaitwa Tyson, na vile tunabonga saa hizi Tyson mazee amegenya na kifo yake mazee imekuwa a very big blow to the Uber industry. Juu unasikia ile design yenye amegenya ndio sasa itafanya mpaka watu Uber mazee wanaendelea kuogopa kabisa na hizi ma increasing cases za insecurity. So unasikia aje? February date 6 Tyson alikuwa contracted na wasee fulani wampeleke pande za Naivasha, yani yeye wapeleke pande za Naivasha. Basi unasikia ever since Bazenga alikubali kuchukua hiyo trip hajawahi patikana tena na ameishingi kutafutwa. Alafu sasa leo ndiye amepatikana pande za Nairobi Funeral Home sasa, ama ndio ilikuwa inaitangwa City Mortuary, kama amepass mwili yake ikiwa huko hivyo, na kulingana vile inasemekana brother yake ndiye aliconfirm hii story, anaonekana ni kama alikuwa amestranguliwa, ile ukiangalia angalia ni kama alikuwa amenyongwa. Sasa wewe unasikia aje that kutoka ile siku yenye alikuwa contracted simu yake ilienda mteja on that very same day, then bado tracker ya gari kwanza, hata nimeona ni gari mpya ilikuwanga ni Noah KDS, gari mpya, bado tracker yake ikarudi pia ikapotea. Sasa hiyo siku yenye ilipotea kuna Bazenga aliannouncingi pale hivyo FB hiyo February date 6, sasa ile ya ni aje sasa ni ile akaannouncingi wamtafute. Sasa mama Uber driver sasa ile wakajuanga kuna mtu amepotea, ikakuwa wanamtafuta wakiwa hivyo sasa na mambo ya authorities nini nini, na sasa ndiye akarudi sasa Bazenga akapatikana leo mazee. Rest in peace mzee from MTAANI TV Kenya and wase wote mazee wa Uber, jeshi yote ya Uber mazee, mstay safe wadau mazee.